Sehemu moja tu ya right ya mwanamke.
Mashetani za huyo.
Eh, amechoka.
Are you for real?
We never thought that you will come back.
Kamiti is my very, very good name and I thank the Lord kwa sababu ni wakati mwingine ambao Mungu ametupa ili tuweze kusikiliza ushuhuda katika makala haya, na awamu hii makala haya yanakujia moja kwa moja kutoka eneo ambalo linafahamika kama Ithanga. Ithanga ni katika kaunti ya Murang'a, na mgeni ambaye niko naye anafahamika kama John Murondwa, na John Murondwa ni mkazi wa eneo hili. Actually tuko kwao nyumbani, na ana ushuhuda ambao utakushtua, na ni ushuhuda ambao kwa njia moja au nyingine naweza nikasema kwamba unatisha sana, kwa sababu katika mwaka wa 2011, 2011, mama yake John, ndugu zake wawili, two brothers, and dada yake, wote they died the same day. Same day, can you imagine? And maybe you're asking yourself, ni kwa sababu ya ajali ya barabarani or what happened? Let me tell you. Ule ushuhuda ambao John atakusimulia hapa utakushangaza, lakini pia utaona nguvu ya maombi. Karibu sana.
Asante.
Although tuko kwenu, kwa hiyo pia unafaa kunikaribisha. Ukapoteza mama na two brothers and one sister.
Yeah.
So four people very close to you the same day.
Yeah. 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 Okay, on the kwetu tumezaliwa watu watano and I am a first born.
When ndio first born?
Yeah, mi ndio first born.
Okay.
Tulikuwa tunaishi salama.
Mlikuwa mwaishi wapi?
Tulikuwa tunaishi Thika Makongeni.
Oh, Thika Makongeni.
Yeah, Thika Makongeni.
Okay.
And my mama alikuwa anapiga inaitwa kokoto. Ballast.
Oh, ehe.
Ballast kwa kware. Yeah. So akipiga hizo kware, I remember nikielezea kidogo, my mom anasema wakuwa na babangu somehow kuna the way walikuwa na issue za Zile za kifamilia.
Okay. Zile za kifamilia. Okay.
'Cause I remember even the last moment with my mom, and I'm sorry to say, kulikuwa na vita.
Okay.
Kulikuwa na vita moja naweza sema ilikuwa kali.
Okay.
Na even before mambo haikuwa inaenda salama vile.
So kulikuwa kuna kule.
So kulikuwa kwa kule.
Alright.
Sometimes even I could sleep outside. Sometimes even there is a moment that I tried kukuja kutoka Makongeni to Ithanga miguu, lakini sikuweza kufika.
Hiyo distance yote yenye tumekuja?
Nikajaribu na nikafika nusu, nikazidiwa, nikarudi. So nikarudi, so nilikuwa nimeng'ang'ana.
Uko shule saa hiyo ama uko
Saa hizo nilikuwa class 5.
Oh.
Yeah, class 5. Lakini venye saa nilikuwa naona kuna issue, then as a first born nilikuwa naambia mum, si we move. Na yeye mom naona ni hataki. So I decide, ai, mimi nikaa sitavumilia. So I tried to move, lakini sikuweza. Nilichoka nikarudi jioni, nilikuwa nimechoka kabisa, even hawakujua ka nilikuwa nimejaribu saa kitu kama hiyo. So kwa hiyo familia yetu kulikuwa na hiyo vurugu sometimes, my dad amekuja saa ameanza kupiga mom, and the moment I cry, there is a moment yani alimzidia, I started crying, and when I started crying akanipiga ngumi. So the moment akanipiga ngumi, so kulikuwa na that issue.
Okay.
Even the before my mom aende on a quarry on that day, asubuhi juu kulikuwa na vurugu, mi nimwambie, "Hey, mom, leo utaenda kware?" Lakini hakunijibu. Ilikuwa around 6:30. So nilikuwa nasomea shule iko hapo karibu, just few minutes.
6:30 in the morning.
Yeah, 6:30 in the morning before niende saa primary, shule ilikuwa inaitwa Umoja Primary, iko just a few minutes to hapo Makongeni.
Okay.
So mi nikaenda shule, lakini mama hajanijibu ati kaa ataenda kware.
Alinyamaza tu.
Alinyamaza. Lakini nilikuwa najua ameumia, so mi nikaenda shule. So the moment nienda shule, saa tukasoma, My brother tulikuwa na even I remember sikuwa na plate. So saa 7 time yenye saa tulifika tukashare na yeye plate, akaendea tukakula na yeye, then nikaendea zangu tukakula na yeye. Then, Yeah, shule.
Shule?
Then tukarudi kwa hii inaitwa hii ya afternoon, lessons za afternoon. Tukarudi, yeye alikuwa class 3. So saa 3:10, kuna 3:10 shule kulikuwa na 3:10. So yeye tunatokanga nje, then watu wa class 3, watoto wa class 3 wanaenda nyumbani. So alikuja akaniambia, "Hey John, mimi nime home." 'Cause even tulikuwa napiga hiyo kokoto, nikamwambia tutapatana in just a few minutes 'cause class 5 tulikuwa natokea saa 10:30. So tukagojea, so tukatokea shule. Then at that, wacha niwaambie, si tukuwa wadogo, even with my brother tulikuwa tunapika kokoto ya pesa. Huko kuna place tungeenda saa tupige kokoto ya chapaa.
Ndivyo mpate kakitu.
Tupata kakitu. At that time kuna place saa mimi sasa yenye nilikuwa naenda napiga. At that time nienda nikapata huyo mama akaniambia, "Hey, hakuna kazi." Sometimes ningeenda nimtolee hizo mawe ama nimpigie hizo kokoto, ananipea do. So at that time aliniambia hakuna kazi. So mi ikabidi saa nirudi home. Even siku de nikafikia ama niende kwenye mama anapigia, kwenye mama na my brother wanapigia, lakini mind ingine ikakataa. So nikarudi hapo hapo penye tunaishi, tulikuwa tunaishi. So nikaanza saa kucheza ball na mavijana hapo, wakakuja tukacheza. So saa ikafika jioni ni around 6:30. 6:30 my mom bado hajakuja. So, My dad saa akaniuliza, "Hey, na mama, your mama ako wapi?"
Oh, ehe.
Hey, nikamwambia hadi mimi sijamuona. So akanituma niende saa nikamwangalie. So place yenye saa alikuwa anapigia kokoto si place yenye bado alikuwa anatoa hiyo mawe ya kupiga.
So alikuwa anachukua mawe?
Kuna, yes, kuna place yenye alikuwa anapigia.
Na saa kuna a different place alikuwa anakwenda kupigia.
Yeah.
Okay.
So penye alikuwa anapigia, sasa nimekuja saa kuangalia. So nipata saa alikuwa na, by then my sister was 1 year old. 1 year, 1 year. So kulikuwa na hizo vitu za mtoto, kulikuwa na hizo madish. So nikakuja sikumpata my mom. So lakini nipata hizo. So ikabidi saa nimerudi. Nikaambia my dad mi sijamuona, lakini nimeona hizo vitu. So tukakaa, ni saa 1:30 bado hajakuja. Then saa tukakuja na my dad sasa kuangalia sasa.
Sasa giza limeingia.
Eh, giza imeingia na bado hakuna, even my brother hakuna saa mtu amekuja. So tukakuja saa kwenda saa kumwangalia. Lakini sisi tulikuja tukapata ni hizo vitu. So we decided tukabeba hizo vitu na tuka home.
Aya.
Yeah, tuka home. Then tukapika, then tukakula. Bado still the question is, mama ako wapi?
Na hawa wengine.
Na hao wengine wako wapi? So my dad alikuwa anatry kupiga simu home, anapigia mabeshte, lakini mama haonekani. So by then si tulilala, tukalala. At this morning sasa asubuhi even sikuenda shule. So around saa 2 hivi mind ingine sasa ikanikujia, mbona saa nisiende kuangalia sasa kwenye mama alikuwa anatoa hizo mawe? In fact nifunga tu nyumba, hiyo sikufunga na padlock, nikafunga then nikaenda sasa.
Kwani buda yeye mwenyewe aliamka akaenda kazi ama alikwenda wapi?
Dad sijui, mi sijui kwenye alienda, lakini alikuja akaniacha.
Oh, so ukasema wacha nikaangalie
So mi nasema ni mind ingine saa ikakuja. So nikaenda saa kuangalia sasa kwenye sasa alikuwa anatolea hizo mawe. Naweza kuambia Wilson, kenye nilipatana nayo ilinistua. 'Cause nilipatana it is like a heap of so nikaa lori imekuja ikamwaga mchanga. At that time I started crying, nikauliza Mungu, Mungu, hadi mmoja hivyo haujabakisha hadi mmoja? 'Cause the moment niona that heap, nijua my family iko hapa.
What?
I started crying, nikaanza saa kulia na niko peke yangu. Sasa ukiwa hapo Thika Makongeni, River Chania iko hapo chini. Iko hapo chini. I started crying. Hakuna mtu ako hapo, lakini Mungu bado alinipea nguvu cause nilipata nguvu ya kurudi sasa as same distance na karibu na kwetu. So nikapatana na mama mmoja mzee. Still bado yeye pia na yeye alikuwa wa kokoto cause at that time wamama wengi walikuwa wa kokoto. Tukapatana na yeye akaniambia, "John, ni nini unalia?" So nikamwambia my family imeisha hivyo. So akanishika.
Umejuaje na huko umewaona?
Yani kwa A strong feeling.
A feeling came.
Strong feeling, nikajua.
Ulipoona huo mchanga umepile ukajua.
Yeah, wako hapo, yani wako hapo. Cause kuna venye nilikuwa hiyo shimo tu yenye tulikuwa tumechimba. So nilikuwa naijua. So nilikuwa najua cause mimi unajua sana mimi nilikuwa mkubwa. So nilikuwa nasaidia mum. So kuna venye nilikuwa najua inakaa. So obvious, the moment niliona, nilijua hii ni kubomoka imebomoka.
Wow.
Yeah. So tukapatana na huo mama mzee, akaniambia, "John, mbona unalia?" Nikamwambia my family imeisha hivyo. Akanishika mkono, tukaenda kaa tunakusanya watu hivi hivi until tukaenda hapo. So time yenye saa kulichimbwa chimbwa, mtu mmoja akaonekana hapo. Sasa ikabidi sasa hapo ni si kwanza simpigie government. So government, polisi wakakuja. After saa wamekuja, kichimbuliwa yote, the whole family ipatikana hapo.
What do you mean?
The whole family ipatikana hapo.
Your mom?
My mom.
Your two brothers?
Yeah, And one sister.
and your sister? All of them dead?
Yeah, dead.
What?
So wakakuja, then after imechimbiwa sasa si ni wapelekwe saa mochari.
Baba sasa hiyo yuko wapi?
Baba saa that time sasa alipigiwa saa simu. So the moment saa imefanyika hiyo, saa si ni apigiwe simu akaambia, "Hii familia yako iko hapa." So akakuja. So kukuja sana anapatana na four
bodies.
Four bodies dead. Wamekufa. Mi kwanza, the moment saa mi niona, one thing I thank God, hata kaa ikuwa ngumu, still Mungu alinipea strength. Cause bado nilikuwa bado nimesimama. Yes, nilikuwa nalia sana, lakini still bado nilikuwa nimesimama. So kuna nguvu, ni kaa kuna nguvu Mungu alikuja akanijaza. So bado still nilikuwa najikaza. Yeah. So after saa wamekuja sasa, wamechimbuliwa, polisi wamekuja, even watu wa media, ilikuwa kitu famous.
It was a big story.
Ilikuwa kitu famous, even watu wa media wakakuja. Sasa si ni wakuje saa wapelekwe, saa wakapelekwa mochari. So saa after saa imechukuliwa, saa hapo saa we started kupanga saa mazishi.
Yeah.
Yeah, na maombolezi saa tuifanyia still huko. Huko Thika Makongeni. Na hiyo maombolezi ilikuwa famous cause mi na macho yangu nikiwa mdogo niona former governor of Kiambu, William Kabogo alikuja. So tuipanga, then tukakuja tukawapumzisha tu huku. In fact, my mama ameolewa place inaitwa Ngatho. So ukiwa hapa, you can just go like 15 minutes.
Yeah.
Yeah, wamezikwa tu ni huku tu still Ithanga.
So wote wanne?
Yeah, wote wanne.
Yeah.
Yeah. So saa after saa tumewazika, sasa maisha sasa iendelee kama kawaida. So tukaanza kukaa na baba yangu. So maisha ilikuwa mzuri, everything.
So utarudi shule?
Yeah, nilirudi shule. In fact, the moment saa tulikuja tukawazika. In fact, mi nilirudi tu shule, nilirudi tu shule. Even before tukuwa na hiyo maombolezi, my teacher, a class teacher in that time alikuwa anaitwa Teacher Margaret. Sometimes kuna one time aliniita akaniambia, "John, usikae nyumbani," akaniambia, "Enda vaa uniform ukuje." So nilikuwa bado still najikaza. Hata kaa kuwa kunakaa hivyo. So nilienda shule. Yeah, my cousin still alikuwa anasomea huko Umoja Primary.
So akakuja akatumwa niite. In fact, akaambiwa, ambia John avae uniform akuje. So mi nilikuwa naenda shule bado. So tukaendea hivyo until saa ikafika time ya mazishi. Sasa tukazika my mom. So after saa tumewazika, nikatulia tulia nyumbani. Then nikarudi shule, nikaanza sasa, nika continue with that life. Life ya shule. So nikamaliza vizuri. Hakukuwa Yeah, class 8, yeah.
That is class 8 now. Okay.
But before that, class 8, so kuna the time saa ifika sasa my dad saa aka decide to move on. And alimarry another wife. So at that time saa ameoa. Sasa still bibi mwenye ameoa tena, still bado ni wa Kware, anapiga hizo kware. So sometimes angeniambia saa twende, lakini mi the moment saa nimefika Kware, saa mi na home, naenda nyumbani. So nikienda
Kwa sababu ya zile kumbukumbu ambazo uko nazo ya what happened.
Yeah, naenda nyumbani. Lakini naye ni kaa ilikuwa saa akaanza saa kuchochea, "Hey, huyu mtoto wako hataki." Lakini the moment saa nimefika Kware, still hiyo mind saa nakuwa saa provoke, naenda nyumbani.
Juu unakumbuka mama.
Nakumbuka mama, and then nakumbuka saa ni hii kokoto yenye saa tulikuwa tunapiga, ndio my mom aliishia, alikufia hapa, na then ati still bado still ndio ni napiga. Nilikuwa naenda nyumbani. So ukawa na issue, lakini still bado huyo bibi hatukuwa na issue, hazikuwa saa shida yenye ilikuwa tu sana ni hapo saa ya Kware, hapo 'cause mi sikuwa naenda, hatukuwa na issue. Lakini still wakiishi na my father, sometimes wangekuja wanaachana, sometimes they break. Siku moja saa my dad, mi sijui ilikuwa imefanyika nini, 'cause saa unajua my dad alikuwa anaamka asubuhi anaenda kazi, tunapatana jioni. Saa one day sasa akakuja jioni. Kumbe saa alikuja jioni, mi sijui ni nani alikuwa amemkasirisha. Kwa saa alikuja, kuna dawa alikuwa amebeba. Kuna hiyo dawa alikuwa amebeba inaitwa Diazinon. Diazinon ni ya mimea. Unaweza spray like sukuma wiki hizo, sukuma, spinach hizo. So imagine alikuja akaeka kwa kikombe. The moment saa ameweka, mi nikaona ameangusha 3,000. So the moment saa ameangusha 3,000 na akameza hiyo dawa. So mi akameza hiyo dawa. Akuwa ameweka saa kwa kikombe. Akameza hiyo.
Uliona?
Yeah, nilikuwa hapo, yes, nilikuwa hapo.
Usiku?
Usiku kitu around saa 2 hivi. So akameza hiyo. So tulikuwa at that time saa tumetoka Makongeni. So the moment saa hiyo kitu i happen Makongeni, saa the sad incident ya my family kupass, tulihama saa tukaenda Kisii. Kisii. So tulikuwa tunaishi Kisii. So my dad amemeza hiyo, amekunywa hiyo. So nikapiga nduru. Unajua saa ni kulikuwa kwa plot. So maneighbor wakakuja, nikamwambia mzae amemeza, amekunywa dawa. Si saa hizo saa si ni apelekwe hosi. So after saa amepelekwa hosi, so akaanza saa kutibiwa. So after saa ameanza kutibiwa, bado still kulikuwa na doctors strike. So kukawa na strike, saa akarudi home. So after kurudi tu home, bado still alikuwa weak na bado alikuwa bado hajapona. Unajua saa ametolewa saa because kuna doctors, hakuna saa mtu anaangalia saa anamwangalia, so akabidi saa akuje home. Lakini the moment alikuja home, familia, shosho wakaona, "Still ako weak," so akapelekwa saa in a private hospital ilikuwa inaitwa St. Mulumba. So the moment saa amepelekwa huko.
Huko ni Kisii sasa?
St. Mulumba iko hapo, unaona hapo Makongeni?
Oh, okay.
Saa mbele ya PCEA Makongeni, iko hapo tu mbele, iko hapo tu mbele ya PCEA.
Kwa hivyo ni kusema mmetoka, ama hiyo Kisii unaongea ni ya Thika?
Kisii ya Thika.
Mimi nafikiri ni Kisii ile Kisii ya Kisii County.
Kisii ya Thika.
Yeah, tuliambiwa Thika kuna Kisii. Yeah, all right, okay.
Yeah, Kisii ya Thika.
so, ehe.
So si amepelekwa St. Mulumba. So akatibiwa huko, akatibiwa hadi saa akapona. Then after saa amepona, saa kukawa na issue ya pesa.
So acha saa bill ikue ifike 100.
100,000.
Bado stina, bado inaongezeka. Even at that time, ikafika saa place even saa familia even to afford pesa kama hizo, hey, ikawa saa ni kibarua. So my dad amepona, even at that time ningeenda saa kumuona. Amepona kabisa, even alikuwa social sana na madaktari. Amepona, lakini pesa zimekosekana. So after that, si tulikuwa naishi, so saa my dad ako hosi, so mi bado, so nilikuwa nakaa peke yangu, lakini nilikuwa na a friend. So huo friend yangu saa ningeenda huko, so ningekula huko, kaa ni chai, so ningekunywa huko. So bill after saa imeongezeka, saa ikabidi saa kwanza nikuje. So shosho akakuja akanibeba. Saa ikabidi saa kwanza nikuje home. So the moment saa nikakuja home, saa si tukaanza saa kuplan mambo ya za tunafanya saa kaharambee, kaharambee kidogo, lakini still bado after even tumefanya kaharambee, pesa even hazingetosha. So my shosho side ya my dad, I remember alitembea sana that time. Ameenda even Kirwara kwa some of the MPs, some of the MCA, 'cause even tukifanya hizo harambee, even we could approach some of the MCA. Lakini sometimes they could even contribute something, something little. So unaona hiyo pesa zenye umekusanya si bado. I remember my shosho akisaidiwa na Mungu, ali-approach the former governor of Murang'a, Honorable Mwangi wa Iria. So Mwangi wa Iria aka clear the bill. So my dad sasa akatoka sasa hosi. Even at that time, saa mi nimekuja home. So akatoka hosi. Even after ametoka hosi, mi ni continue tu kukaa huku ocha. At that time even nimemaliza class 8. So that year, even that year ni 2013, sikujoin even form 1. So that year nikaa home. Lakini my dad amepona na mambo yote sasa iko sawa. So tukakaa, so yeye akaoa tena. So I think wakarudiana na wife. Lakini mi kwanza akanibuyia, so kuna mbuzi alikuwa amebuy saa nilikuwa nafuga. So after saa amerudi strong, 2014, that why I join form 1 high school. Yeah. So the moment saa I join form 1, so na form 1 nitapelekwa saa na huu mama wa kambo. So mambo ilikuwa tu mambo mazuri. Even before even nipelekwe shule, saa kuna manyumba itabomolewa Makongeni, saa hiyo area Umoja. 'Cause saa huu mamangu wa kambo alikuwa anakaa hapo, alikuwa anaishi hapo. So after saa wameambiwa hii hapa ni kwa wenyewe, saa si wakabomolewa. Saa ikabidi saa na yeye sasa akuje nyumbani, akuje saa ocha. So the moment saa alikuja ocha, so ni yeye bado still atanipeleka form High school.
high school.
So tukaenda na yeye high school. Mambo ilikuwa, naweza sema mambo ilikuwa mazuri, even the moment saa alikuja, alikuwa ananitreat poa. Lakini things started going or taking another turn time saa yenye saa nilifika form 2 sasa hapo. Sasa form 2 hapo saa kukawa sasa nikaa sasa maelewano nikaa inapotea, inapotea kidogo. 'Cause even saa ningefanya kazi yoyote, kama kaa ni kulima, kama ni kuangalia hizo mbuzi, lakini si hata kaa nimefanya hiyo kazi. Na every time my dad angekuja on a Sunday, saa ilikuwa msomo. Na even the whole week, even yenye tumeishi, tumeshinda na yeye, over the whole week, tumecheka na yeye kabisa hivi unaona. Hakuna, even hakuna place yenye ningefika ni expect kuna place saa nitakuwa Saturday nitakuwa nasomewa. Lakini si ikifika Sunday, Bado naambiwa, "Hey, John, hey, sema huku hutakuwa unafanya kitu." Something ika continue hivyo, ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo hadi sasa ikawa saa ni kubwa. Kwa sometimes I remember mi nilikuwa napenda sana kufurahisha babangu sana. So hakuna kitu nzuri kaa yenye sasa unaambiwa hapo umefanya vizuri. So ningetia bidii sana at least kaa babangu amekuja, at least ataona, "Hey, hapo umefanya poa." Even I remember nilikuwa nafanya kazi saa kwa mamangu wa kambo na bado kwa shosho bado nafanya. So unaona, yani I am taking two part. Lakini still even nikijaribu hivyo zote, mambo still haikuwa, hakuna kitu nafanya. So nikiwa form 2 niling'ang'ana. So at that time saa kukawa na sana struggle. So kwa mamangu wa kambo, saa mambo imeharibika, saa kuna venye saa mambo even the Even the brothers, unaona saa kukawa even na disrespect.
Hakuendi vizuri.
So even I'm sorry to say this, sometimes kungepikwa, sometimes nikimove kidogo, saa unajua vijana sometimes kwanza utatoka kidogo, then you back. So nikikuja saa kuangalia, so unapata huku kumepikwa lakini hakuna hiyo. So still bado nikajikaza. At that time saa shosho side ya dad, so hii mambo yote kwanza anaona, so sometimes ningeenda sana kula huko ama kwa babangu mdogo. Lakini still after saa nimekula huko, saa babangu even angekuja, so anavuruga huko. Anasema, "Hey, sijui mnapea mtoto wangu saa mabaki." So even nao wakisikia, wanaambia, "Hey, hatutaki, hatutaki
Na itawaumiza na kuona sasa kutakuwa na shida.
Hatutaki huku. Nikaendelea hivyo. Even ikawa worse. So my shosho ilikuwa amenishika kabisa, kabisa, kabisa. Ikafika saa place saa mambo imeziwa, saa nikawa saa ni mimi peke yangu. Sasa shosho sasa nikaa moto umezidi. So akaniachilia, huku mwingine hakuna mtu ananisupport. So nikiwa form 3, you can see all this year I've been struggling with rejection. So nikiwa form 3, my dad, kuna word aliniambia, sitarudia, zikuwa maneno yenye ikuwa na nguvu. That why saa nao nika decide it is time to move on. Kwa saa niona sasa itafika saa place saa even saa nianze saa kureact ama nimwambie vibaya. So mi nisema nimeng'ang'ana the way I can. Nimetafuta peace, lakini peace sasa Imekataa.
ni kama haipo.
So I decided sasa to move on. So even form 2, my dad akaacha even kulipa school fees. Hakuna kitu even alikuwa ananisupport. Even in all those 4 years of my high school, mi nikifukuzwa shule ningeenda a whole month, a whole month ningekaa home. A whole month since form 1 to form 4. So ningefukuzwa, nimefukuzwa, kwanza nakaa home. Even saa mama kambo even angesema, "Hey, John kwanza hataki masomo." At the moment saa my dad amesikia hataki masomo, kwanza nitashika, nitakaa a whole month. Si bado ananishughulikia, bado si narudi shule. 'Cause kuna kitu moja nilikuwa nimeambia Mungu nikiwa form 1. Nilikuwa nimeambia Mungu lazima niende until form 4. So nilikuwa bado si najikaza. Even nikifukuzwa, even nikikaa even a whole month, si bado pesa ikipatikana, Narudi shule nasoma.
unarudi shule.
So like form 3, saa I just decided saa kutoka, saa nikasema sasa, hey, peace imekataa, na kama imekataa, you cannot force it. So I just nika move on. So the moment saa hapo saa ndo sasa ikawa sasa mi na baba yangu hatuonani tena.
Mkaenda Separate ways.
Even saa at that time saa kuna venye sasa unajua saa nimepitia hii rejection, so nikawa sasa even saa namuogopa. Even nikaa njia yenye nimepitia, nimuone saa ndio ule saa na yeye anakuja, sometimes ningestuka, ni saa ningepiga even kona.
Saa mi nakaa sana, nakaa nikaa it's like napotea. So 2018 saa nimemaliza high school.
Okay.
I thank God for that grace. Even in high school ilikuwa mambo mazito, lakini Mungu bado si God came through, nikamaliza.
God came through.
So my uncle saa that time akanichukua, akaenda saa kuna yeye huwa anafanya kazi ya water, anauza watermelon, pineapple, all kind of fruits. At that time saa amenichukua, so akaanza saa akanionyesha so kazi yenye saa nitakuwa nafanya. In fact, at that time alinipea aka wheelbarrow, so nilikuwa nauza, kulikuwa season ya machungwa, so nilikuwa nauza machungwa Kahawa West. So ningeenda saa so unaenda nasimama at a point ama nazurusha,
Unazungusha.
Nazungusha. Na sometime naweza sema nilitengeneza pesa mzuri. So nimemaliza high school November. So at that Christmas nilikuwa nimetengeneza pesa mzuri. So tukakuja Christmas. So hivi na saa after tumekuja Christmas sasa nikarudi tena. So after saa nimeanza saa kurudi tena, nikaanza sasa mambo sana pineapple. So nikaanza saa kuuza pineapple. So the moment even nauza pineapple, so kuna venye huwa zinakatwa za 20, za 10, na nilikuwa nakata by the vizuri. So my uncle angenipea kwanza, ananipea kaa ni za 2K nauza. So nilikuwa ni make another 2K. So nafaa nipee 2K, mi niachwe na 2K. Imagine hiyo kazi yote, after even nimeuza hiyo mambo yote, mi siwezi nikakwambia pesa zilikuwa zinaenda wapi.
So hata akikupatia the 2000 akikuachia?
Ah, si 2000, yeye angeendea hizo the pineapples. Anakuja sana, yeye si nimekwambia yeye anauza pineapple. So angeendea mingi. Anakuja sana, aniambia ukiuza hizi zenye nimekupea ni za 2K. So ukiuza, si utakuwa na 4K, utanirudishia 2K, ubakie na 2K.
Okay.
So nikawa saa mi nauza, na by then nilikuwa naona by the grace ya Mungu, kwa ningeuza na nimalize zote. But even after nimeuza, sometimes kulikuwa na struggle. Kwa sometimes hizi 2K zenye nampea, sometimes ningempea si zote, namwambia nitakupea. Sometimes nikitafuta saa nikicalculate, sijui, nikicalculate ni wapi nakosea, still bado sijui. So nikawa bado saa na struggle sasa, lakini bado najikaza. Angenipea then, angenipea tena, still nimemwambia the last time bado nitakupea. Bado tena ananipea. Shida saa inakuwa bado ni ile ile.
Ni mahesabu haziingiani ama ni pesa hujui zinakwenda wapi?
Pesa sijui zinaenda wapi.
Na unaziona ukiuzia watu, unaona?
Nauza, napewa na narusha mfuko.
Na unaona ndio hizi pesa unaweka.
Pesa nimeweka kwa mfuko. Lakini mi sijui kwenye zinaenda. So tukakaa hivyo hivyo, nikaanza saa kumwambia, "Mi sana sijui, mi sijui pesa zinaenda wapi."
Si mifuko imetoboka?
Haijatoboka.
Si mandazi unakula?
Hapana. Even at that time I remember very well, ningetumia even like 100 shillings. So na hiyo sasa nione sasa ni ya kachai ya asubuhi na lunch. So unaona ni 100. So nikafanya hivyo, tukaendelea na kufanya kazi. I remember kuna time saa ilikuwa ya Huduma Namba. Hope you can remember time ya Huduma Namba. Siku za kwanza kwanza saa mi sikuenda saa nikachukua hiyo Huduma Namba 'cause my ID ilikuwa home. So still bado nang'ang'ana kutafuta do. So nikapewa zingine saa nikasema acha ning'ang'ane 'cause government imeongezea siku za kuchukua Huduma Namba, at least nipate pesa saa ya kukuja Ithanga, at least pia nichukue my ID, then nichukue Huduma Namba. Kukawa at some point saa kukawa na some of the kutokuelewana na my uncle. I just, sa umekuwa na hiyo, nikatoka.
Na nikakuja saa on my way to home. Lakini naweza kuambia mi nilikuwa na only 100 bob. Na even na hiyo kukuja ocha, nilikuwa even nimuitishe thao. 'Cause even sikuwa na pesa enough, so nilikuwa nijitayarishe nimwambie nipe thao. 'Cause even I remember time ya high school, my uncle amenisupport sana. Even nasema nguo, saa mi nilijua kujinunulia nikiwa mkubwa. So at that time nilikuwa nimemuitisha, lakini unaona sijamuitisha saa tumekosana kidogo, so sitamuitisha. Saa ikabidi saa nitoke, nilikuwa na 100 bob. Mr. Wilson, wacha nikuambie, it is painful 'cause hakuna mtu saa nilikuwa naona saa ningepigia. So imagine nienda saa nikauza, nilikuwa na kasimu kadogo, nienda nikapeana at 150 shilling, nikapewa 150, nikapea, nikatoa kalaini, nikapeana. Saa nikawa saa niko na 250. Na because singetaka saa kufika home mapema, so kulikuwa na cinema ilikuwa hapo Kahawa West kwanza, nikaingia nikawatch kaa mbili, then ikafika around saa 10, saa 11. That was how I decided saa kukuja home with 250. So nilipa that fare up to Gataiguru.
Place inaitwa hivyo?
Eh, Gataiguru.
Okay.
Pesa zikaisha. Hapo pengine nikanyanga futa hadi home.
And it's like a distance of how many kilometers? It's far, right?
Yeah.
Yeah.
So nikatoka hapo, so nikakaa huku home. After saa nimekaa huku home, saa nikawa na incidences of sasa kukawa sasa kuna ile sasa kunyongwa. I remember at several time ningekuja nanyongwa kabisa.
Unanyongwa ukiwa ndani ya nyumba, ukiwa nje, ukiwa Mchana, usiku?
Nikiwa kwa nyumba. Unaona kuna at one incident usiku. Na wasikia saa umenyongwa kabisa.
Like
Yes, kuna mkono, yes, unaiona iko hapa. Yaani unasikia even you can't, huwezi ukaongea. Even at that time, the moment saa nimenyongwa, ningesema, "Jesus," inside. Saa sauti haiwezi katoka, lakini saa ningeomba inside.
Ni kulala umelala ama ni ndoto?
Si ndoto, ni
So, like, ni usiku uko hivi macho, but unasikia kabisa umenyongwa.
Unasikia umenyongwa. So, saa that time ningeomba saa inside. Hiyo saa yenye huwezi ukatoa sauti lakini bado unaomba. The moment naomba, inaniachilia. Na hiyo i happened the moment nimemaliza high school, hiyo saa that is what I started going through. Kuna incident ya kunyongwa, sometimes even nikiwa peke yangu. At that time nilikuwa nimepata kazi kwa kampuni moja ilikuwa inaitwa Pacific. Sometimes saa kaa hakuna kazi, sometimes nakuja navurugwa. Sasa nimejiekea, nakuja navurugwa kabisa. Nikivurugwa, yes, unajua, yes, there is something. Kuna kitu ilikuwa inafanyika, nakuwa nimestuka. Kitu iende.
Unaposema kuvurugwa unamaanishaje?
Eh?
Unaposema kuvurugwa.
Yaani ni kama mtu akuje saa amekuja ni kama amekupiga makofi. It is just like, ilikuwa like just an attack.
You could feel it?
Yeah, I could feel it kabisa kabisa.
Hata mchana ukifanya kazi?
Hapana, ikuwa nikifanya kazi, ikuwa na shida.
But ukitulia?
The moment saa nimetulia na nimejiekelea. So wakati nilikuwa alert, kama nikifanya kazi, hakuna kitu ingefanyika. Lakini the moment niko peke yangu na hakuna kitu nafanya, yaani mawazo imetulia, hiyo saa kitu saa ingeanza saa ingekuja. Niliendea hivyo, nikaendea kung'ang'ana nayo in fact, because mi nimepitia rejection, so nilikuwa nimezoea, nikaona mi nimezoea kuona mambo mazito, mambo makubwa. So even nikinyongwa, narudi no, najikaza tu. Ikaendelea hivyo hivyo. After saa imeendelea hivyo, even I remember the day nilikuja saa nikabatizwa on date 26, 25 July 2021. The other day saa nilipoteza kazi kwa hiyo kampuni. So after saa nimepoteza kwa hiyo kampuni, sasa si nikarudi home. So siku moja Nikiwa sasa, nikiwa tu home, unajua home saa nikafanya kazi. Unajua the way ukifanya kazi saa kuna saa time sasa ni uende saa urelax. So nikaenda saa nikarelax kwa bed. At that time those spirit came. Nikaona nimeshikwa sana watu wawili. At that time niona Yeah, so nimefanya kazi.
Umelala ama umefungua macho?
So after hiyo uchovu, yani unajisikiza.
So katika ile hali ya uchovu ile
Mi nilikuja saa nikashikwa, nikaona nimeshikwa na watu wawili. Watu wawili on my left hand, right, nimeshikwa. Kwenye saa mi niona nimepelekwa kando ya bahari. Na bahari niliona mi na macho yangu.
Si bangi ulikuwa umevuta?
Si bangi. In fact, even sijawahi tumia bangi, sijawahi tumia pombe, hakuna kitu nimewahi pitia. So nimepelekwa saa kando ya bahari. At that time saa nayo, at that time I cried at that time. Kwa saa nilijua sasa, in fact mi nijiambia sasa, John, because umenyamazia hii kitu, sasa ona sasa inakuua.
Unaona bahari?
Yeah, niona bahari.
Waliokupeleka huko unawaona ni wanaume, ni wanawake ama unaona nini?
Walikuwa wanawake, wanawake wawili. Ilifanyika like 45 seconds, then ikaisha, nikarudi normal. Lakini nikaona nilikuwa hiyo picture ikabakia in my mind and in my sense, nikajua kuna kitu saa ilikuwa inafanyika. At that time saa nikaanza sasa even nikaanza kulia. So after saa nimelia, so nikaambia shosho, my shosho, so side ya mom. So nikamwambia saa what is happening. Na saa nikamwambia ina mean aje sasa. So si mimi saa shosho akaanza kuomba. Na mi then at that time nikaanza kuomba. At that time even mi naendanga PEFA, nikaambia my bishop. So after saa nimeambia my bishop, even nikaambia even my patron, wakawa wanaomba na mimi. Even at that time I remembered, mi nimekuwa nikifuatilia MBCI sana, even since 2020 time ya corona ilikuwa churches zikafungwa, so tungefuatilia MBCI. Kuna rafiki yangu nikifanya kazi ya Pacific, tulipatana naye, so nilikuwa naona MBCI na nilikuwa nafuatia, even nikiwa kwa hiyo job ningefuatia online. Saa hii nikaanza saa kujiuliza ni nini, nikataka kujua ni nini about the demonic forces, what is all about. So naambia bishop, naambia patron. Even I remember kuna time ni call MBCI calling center. I remember at that time niongea na Minister Sylvester, akanielezea vizuri. That is 2021 hapo March. Akanielezea vizuri, then akaniambia, after saa amenielezea what is all about the demonic, the moment saa alikuwa ananielezea, nilikuwa napata that healing, napata, oh, so ni hivi na hivi na hivi. So in fact nikaingia fasting ya siku 2, then nikampigia. So the moment nimempigia, tukaomba na yeye. So the moment we pray, hiyo usiku, those spirits saa zikakuja. Lakini zikikuja nilikuwa najiona kwa kioo. Zinajaribu kuingia, lakini even at that time, sasa niko strong 'cause naona sasa zinapiga piga saa hiyo kioo, lakini haziingii. Even nilikuwa Yeah, yes,
But unaona zinakuja? but kati yako nazo kuna kioo.
Naona saa kuna that kioo. Na even nilikuwa alert. For the first time nilikuwa alert, nilikuwa naona. Wajua, hapo nyuma sasa, wakati zingekuja saa, sijui zitakuja saa ngapi, so zingekuja, so zina attacking me mercilessly. Lakini the moment saa nimeenda those 2 days za repentance, then tukafanya maombi na a servant of God, nikaanza sasa kuona sasa. Nikaanza sasa kuona kuna change. In fact, at that time sasa nikaingia sasa real fasting. Nikaanza sasa kusema each and every month, each and every time nitakuwa na fasting. Nikaanza sasa kufanya fasting.
Fasting, fasting, fasting. After saa nimefanya hizo fasting, mambo ikaenda hivyo, ikawa inabadilika. Even I remember the first time nikaenda Heaven's Gate. And nikienda Heaven's Gate, nilikuwa nauliza Mungu, Mungu, nimepitia every kind, hii mambo magumu na mazito. Nilikuwa Heaven's Gate nienda siku 7. I remember siku 7. Nikiwa huko sana nilikuwa nalilia Mungu sana, nikamwambia, "Mi nionyeshe nini." Na by the way, God gave me an encounter. And the moment he gave me an encounter, nikasikia, "Hey, Heaven's Gate is a good place." Nikarudi there in August. So after saa nimeenda heaven, nimeendea saa kwenda Heaven's Gate. In fact, I have gone there like five times. So mambo ikabadilika kabisa.
The attacks zikaisha.
Zote zikaisha. Even nikiwa nyumbani saa nikawa saa najiombea, naingia fasting like a whole week ama 2 days, 3 days, zikaenda hivyo. Alafu unajua saa nimeelezewa na nimeelewa hizi ni nani, Hizi milango unaweza zifunga aje, the way milango, kuna milango yenye unaweza fungua na hii milango yenye unaweza fungua inaweza leta hii.
Umejua sasa, yeah.
So unajua saa nimeonyeshwa the way unaweza ifunga. Alafu saa nimeonyeshwa saa prayer and fasting, nimeambiwa what is prayer and fasting. I can say I always thank God for Minister Sylvester 'cause alinionyesha saa kujipigania. So nikaanza saa kujipigania. So the moment nianza saa kujipigania, nikaona Mungu. Na by then, naweza sema kwa maisha yangu nimeona Mungu. Nimeenda Heaven's Gate na pia nimeenda Katoloni. That is how I was able to recover my life. 'Cause even mi naweza sema pahali adui ilikuwa amenieka, sikuwa nitokee. One purpose of the enemy upon my life was to kill John, to kill and to destroy me. Lakini Mungu alinisaidia. 'Cause even unaona time yenye sikuwa najielewa bado Mungu, time yenye nanyongwa si Mungu alikuwa bado ananificha tu, 'cause kama Mungu angenipeana na sikuwa najua hii ni nini, unajua, Even time yenye saa nifika saa ya kutafuta Mungu, ni place yenye saa nifika nikajiuliza, hii kitu John umecheza nayo kwa siku nyingi itakuua.
Ungemalizwa.
So nikaanza saa kuitake seriously.
So ilifanyika fanyika for some time.
4 years. It was 4 years.
This kunyongwa and all this.
Ilikuwa kitu ya 4 years. Unajua nimepitia rejection, so mi nilikuwa nimezoea saa kubeba hiyo mzigo peke yangu na naficha. So the moment saa nipelekwa kando ya bahari, that how saa nijua sasa hii kitu saa ni serious. So saa nikajam sasa, nikaanza saa kutaka kujua ni nini hii saa. So hiyo saa ndo nikaanza saa kutafuta usaidizi. Na so after saa kuna my family inaitwa Muteithia family. At that time even tungeomba sana. Tungeomba na ile nikaanza saa kuwaambia, "Hey, inafanyika na wako karibu na mimi saa, we are so close." So nikaanza saa kuwaambia maisha yangu iko hivi, nanyongwa. So even tukifanya fasting, nikifanya fasting nawaambia, "Hey, nikumbukeni. Niko 3 days fasting, pia na yeye nisaidieni." Saa tukaanza saa kusaidiana hivyo, kusaidiana hivyo. Na mambo ikaenda hivyo, ikabadilika. 2 years nimetafuta Mungu na nguvu yangu yote. Kama ni kulala, the dream that I have, si dream kaa zenye nilikuwa napata kitambo. Sometimes kitambo saa even ningestuka, ikifika usiku nastuka, najua kutakujwa. Lakini nowadays, kaa ni kulala nalala poa. Na even usiku naamka naomba. Saa hii even I try kufunza wengine what is about the forces. Na kuna milango unaweza fungua ilete hii. Mungu amenisaidia kuachilia. I have released that pain. Yes, it was painful. Even the people that were supposed to understand me, hawakunielewa. So nimefika hiyo time saa nimetafuta Mungu those 2 years, 2022 and 2023. Kaa kuna kitu Mungu amenisaidia, ni hiyo kuachilia. 'Cause even tukipatana na mama wa kambo sometimes huwa ananisalimia na mimi namsalimia. Even tukipatana na huo shosho.
And you don't feel like you're
Si feel namsalimia.
Huo mzigo Mungu aliuondoa.
Aliuondoa. 'Cause even one of the preacher wenye nimefuatilia sana huwa anasema God cannot give you an encounter wakati kuna there is something There is something in your heart.
in your heart.
Even for God to give me an encounter, the first time nienda Heaven's Gate, it was first of all nimefanya hiyo that repentance. Mungu angenipatia that encounter. Na kenye mi najua na Mungu, Mungu huwa the moment he may allow anything to come through in your life, he also releases grace. You go through it so that even you can help other people. The way I'm also doing, I'm helping other even to recover from their rejection, even people who are under pain. Na sahii naona naweza wasaidia because of what I have gone through. So sometimes God allow us we go through something so that we can help many other people who are on the same issues. Yeah. Si bure nimepitia hiyo maisha ya pain. Najua kuna kitu Mungu anataka na still bado nazidi kumwaminia.
Na ni kitu kizuri.
Na ni kitu kizuri.
Wow.
Sehemu moja tu ya right ya
Mashetani ndio huyo.
Eh, amechoka.
Are you for real?
We never thought that